We give you all. Inua mikono juu. We worship.
You are worthy to be
Tunakupa utukufu.
Twakupa
Twakupa
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
tena. Inua sauti yako, inua sauti yako tena.
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Fumba macho tena, inua mikono miwili juu ya kichwa chako tena.
Twakupa utukufu, wastahili sifa.
Bado hujaimba, nimesema inua mikono juu.
Twakupa
Utukufu twakuabudu Bwana wastahili.
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Oh, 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 oh.
Twakupa utukufu,
Tena
twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
imba tena.
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Mara nyingine tuimbe oyoyo.
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Oh, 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 oh. Imbe kwa utukufu tena.
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Asante Bwana wa Bwana, tunakupa utukufu na sifa kwa kuwa unastahili peke yako Mesia. Tunapoendelea na ibada hii kwa awamu hii, tenda jambo jipya kwa watu wako kwa utukufu mkubwa, achilia uponyaji na ukombozi katika jina la Yesu.
Amen.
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 Nimekuja na mafuta makubwa ndani ya wiki hii, na mafuta yangu makubwa ndani ya wiki hii ni kwa ajili ya kukuvua aibu na kukuvika utukufu.
Amen. Oh yes.
Ni operation kubwa ya kinabii ya kuvuliwa aibu na kuvikwa utukufu.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, sema navuliwa aibu na kuvikwa utukufu.
Navuliwa aibu na kuvikwa utukufu.
Kanyaga chini, sema nakataa aibu katika maisha yangu.
Nakataa aibu katika maisha yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kila aibu kwenye maisha yangu ninakataa. Aibu ya magonjwa, aibu ya uchawi, aibu ya kushindwa, aibu ya chuma ulete, aibu ya kukosa pesa. Ninakataa, nakataa aibu ya magonjwa.
In the name of Jesus.
Amen.
Ayubu 8:22, nitatangulia kusoma hapo. Hao wakuchukiao watavikwa aibu. Hao wakuchukiao watavikwa aibu. Piga kelele, sema kuvikwa aibu. Ongea basi kwa sauti, sema kuvikwa aibu.
Kuvikwa aibu.
Ongea, navuliwa aibu na vikwa utukufu.
Navuliwa aibu na vikwa utukufu.
Ninapozungumzia habari za aibu, nazungumzia nini?
Oh yes.
Kitu chochote ambacho kila mwanadamu anakitafuta duniani ni heshima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu ambaye, niangalie, mtu ambaye amekosa nguo na anatembea njiani, aidha ana nguo chafu, ana nguo zilizochanika, au yuko uchi, huyu mtu anaonekana mtu mwenye nini?
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes, my prophet. Aibu.
Aibu, kwa sababu mazingira yale yamemletea nini?
Oh yes.
Aibu.
Aibu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ninapozungumza habari za aibu, nazungumza habari za mateso.
Oh yes. Amen.
Chochote kibaya ambacho mtu anakipitia ni mazingira ya aibu katika maisha yake.
Oh yes, my prophet. Amen.
Sasa anasema hivi, na hao wakuchukiao watavikwa aibu.
Oh yes.
Watavikwa nini?
Aibu.
Ukizungumzia neno kuvikwa, nazungumza nini? Neno kuvalishwa.
Amen.
Neno kuchukuliwa na kuwekwa.
Amen.
Neno kuvikwa ni kila ambacho unafanyiwa sio kwa mamlaka yako.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja ananielewa.
Yes, my prophet.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Wanaokuchukia watavikwa aibu.
Amen.
Sasa ninapozungumza habari za aibu, kumbe ni kitu ambacho kinavikwa.
Oh, yes. Yes. Amen.
Na chochote kinachovikwa nimekuja kukiondoa katika jina la Yesu.
Yes, my prophet. Amen.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Prophesy, my prophet.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Am I communicating somebody?
Yes, my prophet.
Kwa hiyo kama aibu inavikwa, manake nazungumzia magonjwa ni aibu.
Yes, my prophet. Amen.
Kutokuolewa ni aibu.
Amen.
Laana ni aibu.
Amen.
Mateso ni aibu.
Amen.
Biashara kugoma ni aibu.
Amen.
Naitwa the Sniper wa Flash ya Radi.
Yes, my prophet.
Nimekuja kuvua hii aibu katika jina la Yesu.
Prophesy.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nakataa aibu katika maisha yangu.
Nakataa aibu katika maisha yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, nakataa aibu kwenye maisha yangu. Aibu ya kukosa ndoa, aibu ya kukosa watoto, aibu ya kutokuwa na fedha, aibu ya uchawi. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa aibu ya kukataliwa.
Pray, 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 pray.
Leo ninakataa, leo nakataa aibu ya kutokumiliki vitu vizuri. Leo nakataa kila aibu kwenye maisha yangu. Leo nakataa, leo nakataa, nakataa. Mwezi wa 10 mpaka Disemba ninatangaza kila aibu kwenye maisha yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Kwa hiyo aibu ni kitu ambacho kinatengenezwa.
Yes, my prophet.
Aibu ni kitu ambacho chochote kinachovikwa ni kile kilichotengenezwa.
Yes, my prophet. Amen.
Kwa hiyo kumbe aibu ni kitu ambacho adui yako amekitengeneza na amekuja kukuvika.
Oh, yes. Amen. Yes, my prophet.
Anasema nao watavikwa aibu.
Amen.
Kwa maana nyingine nao watavuliwa aibu.
Amen.
Wiki hii nimekuja kukuvua aibu.
Prophesy, my prophet.
Aliyesema mimi napokea kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kanyaga chini, sema navuliwa aibu na kuvikwa utukufu.
Navuliwa aibu na kuvikwa utukufu.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Wafalme wa Pili 19:3, na hiyo nitasoma. Wakamwambia Hezekia, sema hivi, siku hii ni siku ya dhiki. Piga kelele, sema dhiki.
Dhiki.
Wakamwambia Hezekia, sema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Unajua mama akikosa nguvu ya kumsukuma mtoto, mtoto anakufa tumboni.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Ndio maana mkunga anafanya mazingira yoyote ku make sure ya kwamba mama amesukuma.
Amen. Oh, yes.
Na hata wakati mwanamke akiwa mjamzito, hakuna aina ya vyakula anatakiwa ale kwa ajili ya kumpa nguvu ya kusukuma.
Yes. Amen. Amen.
Sasa anasema siku hii ni siku ya dhiki.
Oh yes. Amen.
Na ni siku ya aibu.
Yes.
Na ni siku ya mateso.
Amen.
Kumbe dhiki inaleta aibu.
Yes.
Mateso yanaleta aibu.
Amen.
Biashara iko tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuizaa biashara imekosekana kwa sababu mtu amevikwa aibu.
Yes. Oh, yes,
Ndoa iko tayari kuonekana, lakini namna mtu kuingia kwenye ndoa imekosekana.
Yes, Yes. Amen.
Imekuja kama baba yako na kutangazia, unapokea nguvu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Am I talking to somebody?
Oh, yes,
Watoto wa baba, rudi kwenye kitu kae. Eti ni siku ya matukano, eti ni siku ya huzuni.
Oh, yes.
Kila unalofanya haliendi kwa sababu amekuvika aibu. Ukivikwa aibu, huwezi ukakaa kwenye ndoa. Ukivikwa aibu, huwezi ukawa na afya. Ukivikwa aibu, huwezi ukashika pesa. Nimekuja kama baba yako. Kanyaga chini, sema nakataa aibu, nakataa aibu.
Nakataa Nakataa Kwa jina la Yesu, nakataa aibu, nakataa aibu, nakataa aibu kwenye maisha yangu, aibu zote za umaskini, za ufukara, za aibu.
Omba kama kichaa.
La, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Kila aibu achilia maisha yangu, achilia hatima yangu, nakataa.
In the name of Jesus.
Amen.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, Katika jina la
Aibu yoyote walionivuka leo naivua.
yoyote
Anza kuvua katika jina la Yesu.
Leo ninavua, leo ninavua kila aibu kwa maisha yangu,
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Hayo magonjwa ni aibu.
Yes,
Nimekuja kuyavua. Hayo matatizo ni aibu. Nimekuja kuyavua. Na chochote walichokuvika, naitwa the sniper wa Flash ya Radi, nimekuja kuvua chochote walichokuvisha. Walikuvika magonjwa, nimekuja kuyashusha. Walikuvika laana, nimekuja kuyashusha. Walikuvika matatizo, nimekuja kuyashusha. Piga kelele, sema navua aibu, navikwa utukufu. Rudi kwenye kitu kae, simama juu, shangilia hatima yako. Kama ungeruka juu, umekamata kiuno, pokea neema katika jina la Yesu.
I receive.
Kuna kitu Mungu anakwenda kutenda.
Amen.
Wastahili wewe. Inua mikono yako juu. Bwana. Ayaya. Nimeona kuna watu wanavuliwa kansa.
Amen.
Najua kama kuna watu wanashangilia wanavuliwa ukimwi.
Amen.
Nimeona kuna watu wanavuliwa kisukari. Kila tatizo kitavuliwa.
Yes, sir.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina. Kanyaga chini, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.
Wakati mtu anapofanya biashara, na badala ya biashara kuleta faida, biashara inaleta hasara, inaitwa nini?
Yes, my prophet. Yes, my God.
Amen.
Aibu. Sema amen.
Amen.
Wakati mtu anazaa watoto, badala ya watoto kuwa na afya, watoto wanaugua kila siku, inaitwa nini?
Oh, yes, my prophet. Aibu.
Wakati mtu anakuwa na ndoa, wakati wengine wanaenjoy ndoa, yeye hawezi akaenjoy ndoa.
Yes, my dad. Yes, my prophet. Oh, yes.
Hicho kitu kinaitwa nini?
Aibu.
Wakati unashika pesa, lakini pesa haziwezi kukaa kwenye mkono wako.
Oh, yes, my prophet. Amen.
Zinafika na zinapita.
Oh, yes.
Zikifika matatizo imeishia. Inaitwa nini?
Aibu.
Nimekwambia aibu inafanya nini? Inatengenezwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waaibike na kuvikwa aibu.
Amen.
Wafanye nini?
Waaibike na kuvikwa aibu.
Kwa sababu aibu inatengenezwa, na aibu mtu ajiviki mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu alienda kwenye madhabahu.
Oh, yes.
Yes.
Akasema huyu mtu
Yes.
aaibike.
Amen.
Asiwe na afya.
Amen.
Huyu mtu asije akaona mema katika maisha yake.
Amen.
Ninamvika aibu.
Oh, yes.
Kuanzia leo atatembea kwenye kukataliwa.
Oh, yes.
Maana umevikwa aibu.
Amen.
Kuanzia leo atatembea kwenye roho ya kukuba, kuchelewa.
Yes. Yes, Aibu.
maana amevikwa nini?
Yes.
Nami nakutangazia.
Yes, my prophet.
kama walivyokuvika aibu, kumbe utukufu unavikwa.
Prophesy. Amen.
Aliyesema mimi naitokee.
Amen.
Rudi kwenye kitu kai.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Zekaria 3:1-5.
Amen.
Sema navua aibu.
Navua aibu.
Sema Mungu wa baba yangu.
Mungu wa baba yangu.
Naomba nabii wangu anivue aibu.
Naomba nabii wangu Na anivike utukufu.
na anivike utukufu. Kabla nimalize mwaka.
Kabla nimalize mwaka.
Naingia kwenye utukufu wangu.
Naingia kwenye utukufu wangu.
Kama ungekiri iwe kwako.
Amen. And
Soma kwa haraka twende.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Niangalie kila moja. Rudia tena.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Kuhani.
Niangalie, Yoshua alikuwa ni nani? Yoshua hakuwa driver Ndege.
Amen.
Wala Joshua hakuwa rais, wala Joshua hakuwa mwanasiasa, wala Joshua hakuwa mfanyabiashara.
Yes. Amen.
Joshua alikuwa ni kuhani, tena sio kuhani wa kawaida, kuhani mkuu.
Amen. Yes. Amen.
Kuhani mkuu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, lakini angalia nini kilitokea kwa Joshua, eh?
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu akasimama mbele ya malaika wa Bwana.
Ndio. Ehe. Nisikilize, Joshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana. Endelea.
Amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Alafu nani alikuwa naye? Kuna mtu anashindana na biashara yako, nataka nimdondoshe katika jina la Yesu.
Amen.
Niangalie mtoto wa baba.
Yes.
Joshua amesimama mbele za malaika wa Bwana, lakini kwenye mkono wa kuume shetani amesimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekuja mtu ambaye anaingia kanisani,
Yes.
Amen.
lakini shangazi yako ndiye anakuroga, atadondoka kwa niaba yako.
Amen. Amen.
Sijajua kama naongea na watu ndani ya nyumba. Watoto wa baba, nimekuja kama nabii wako.
Yes, my prophet.
Yeyote anayekuroga adondoke.
Adondoke.
Amen.
Hey!
Hey!
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Hebu soma kabisa umalize. Endelea.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu
Naam. Yeye aliyechagua kabila la Yakobo na akukemee.
na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, Joshua sio kinga ambacho kimetoka kwenye majaribu?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi alikuwa amevaa nguo gani?
Chafu
Chafu.
Nguo gani?
sana.
Chafu sana.
Nguo chafu ni magonjwa.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, nimekuja kukuvua magonjwa.
Amen. Amen.
Ehe, twende.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Naye alikuwa akisimama mbele za malaika, lakini Joshua sio mfanyabiashara.
Yes.
Joshua ni kuhani.
Amen.
Amen.
Ila kuhani mchungaji.
Yes.
Sema amen.
Ndio.
Amen.
Sio malaika aliyesimama naye.
Amen.
Yes.
Alikuwa anasimama mbele za malaika,
Ndio.
Amen.
lakini kwenye hapa mkono wa kulia, na yeyote anayekumiliki lazima akae mkono wako wa kulia.
Yes. Amen. Oh yes.
Amen.
Huo uchawi hautakumiliki tena.
Amen.
Amen.
Sema bila kusikia.
Amen.
Amesimama mbele za, lakini amevaa nguo nini?
Chafu.
Chafu.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake,
Na huyu akajibu akawaambia, Mungu akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema,
akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu.
mvueni hizo nguo zenye uchafu.
Amen.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea huo uovu wako,
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea aibu yako,
Amen.
mavazi ya thamani nyingi.
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Amen.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Nikasema, na wampige kitambaa kizuri juu ya kichwa chake.
Amen.
Ehe.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake,
Basi wakapiga kilemba kizuri juu ya kichwa chake,
wakamvika mavazi.
wakavika mavazi meupe.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Mwanzoni shetani alikuwa amesimama karibu,
Yes, my
Amen.
lakini alipopigwa kilemba
prophet.
Yeah.
malaika akasimama.
Aha. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, rudi kwenye kitu kae.
Preach as my prophet.
Amen.
Joshua nimesema sio mfanyabiashara.
Ndio.
Amen.
Joshua ni kuhani,
Amen.
Amen.
ni mtu ambaye anamtumikia Bwana, lakini shetani kila siku
Oh yes.
Yes.
yuko kwenye mkono wa kuume kushindana naye.
Yes.
Amen.
Shetani yupo kwa ajili ya kuzuia huduma.
Yes, my prophet.
Shetani yupo kwa ajili ya kuzuia biashara.
Yes, my prophet.
Shetani yupo kwa ajili ya kuzuia ndoa yako.
Amen.
Nimekuja kumuua huyo shetani. Kanyaga chini, sema navua aibu, navikwa utukufu.
Amen. Navua aibu, navikwa utukufu.
Watoto wa baba, rudi kwenye kitu kae.
Yes, Baba.
Prophesy.
Na kisha malaika akasema, hebu mvueni Joshua.
Amen. Yes, sir.
Yes.
Nisikilize, Joshua amesimama mbele za Bwana, lakini Joshua amevaa mavazi machafu.
Amen.
Yes.
Amen.
Unakuwa unamwabudu Bwana lakini una magonjwa.
Yes, my prophet.
Amen.
Amen.
Unasema unapenda Bwana lakini ndoa hakuna, maana umevishwa mavazi machafu.
Oh yes, my prophet. Amen. Oh yes.
Unakuwa unapenda Bwana lakini biashara hakuna.
Yes, my prophet. Amen.
Naitwa the Sniper wa Flash ya Radi, na kutangazia kama baba yako, nimekuja kukuvua magonjwa,
Prophesy. Yes, my prophet.
Amen.
nimekuja kukuvua kansa. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba baada ya Joshua sasa
Amen. Oh yes, my prophet.
Ndio.
kusimama mbele za malaika,
Oh
Yes.
ana mavazi machafu, hakuweza kuendelea mbele kwa sababu ana mavazi machafu.
yes. Oh yes. Yes, my prophet.
Unapokuwa na magonjwa huwezi ukasogea mbele.
Yes, my daddy. Amen.
Unapokuwa na ndoa chafu
Yes, Amen.
Tuvue magonjwa.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia malaika waliokuwa wamesimama mbele zake, vueni hayo mavazi, alafu mvikeni mavazi meupe, alafu pigeni kilemba juu ya kichwa chako.
Oh, yes. Yes, Amen. Amen. Yes.
Watoto wa baba, nimekuja kama baba yako jioni ya leo na kuvua matatizo, na kuvua magonjwa, na kuvua kansa, kila aibu juu yako.
Yes, my Baba. Amen. Amen. Yes, my prophet. Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Hivi nawatabiria watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Kwa nini avuliwe?
Amen.
Kwa sababu huwezi ukawa na heshima
Amen.
kama umevishwa uchawi.
Amen.
Nani alikuwa amesimama pembeni mwa mchungaji?
Shetani.
Kuna watu wanaroga.
Fire.
Nani alikuwa amesimama pembeni mwa mchungaji?
Shetani.
Nauliza, nani alikuwa amesimama pembeni mwa mchungaji?
Shetani.
Ah?
Shetani.
Kama walitenda kwa mti mbichi.
Yes, my prophet.
Kwako wewe usiyekuwa mchungaji. Ah?
Maradufu.
Kwako wewe ambaye sio kuhani.
Zaidi.
Ah?
Ni zaidi.
Mtazamaji wangu nauliza, kwako wewe ambaye sio mtu wa rohoni.
Yes.
Ha?
Maradufu.
Hata maombi unategemea kuombewa.
Oh yes.
Eh? Sema mimi nakusikia.
Amen.
Joshua ni kuhani.
Amen.
Lakini shetani amesimama kushindana naye.
Amen.
Mungu ameniambia kwenye operation hii.
Oh yes, my prophet.
Yeyote anayeshindana na wewe
Yeyote
ataaibika kwa niaba yako.
Amen. Prophesy, my prophet.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Yes, my prophet.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Joshua ni kuhani.
Amen.
Lakini amevikwa haya mavazi akujivika.
Amen.
Biblia inasema na wavikwe aibu.
Oh yes.
Manake aibu unavikwa.
Amen.
Na kama aibu unavikwa, heshima pia unavikwa.
Oh yes. Amen.
Nitakuvika wiki hii.
Amen.
Look at me, look at me.
Amen.
Malaika akasema toeni hizo nguo zenye uchafu.
Oh, yes.
Maana Joshua hataendelea kufanya huduma.
Amen.
Huduma haitakuwa.
Oh, yes, Amen.
hiyo biashara haitakuwa. Ikiwa wamekuvisha mavazi meusi, ndoa yako haitakuwa.
Yes, my Yes, my dad.
Uchumi wako hautakuwa.
Yes, my prophet.
Ni lazima the sniper one flash ya radi.
Oh, yes, my dad.
Pia Mungu amelipaka mafuta kichwani.
Yes, my prophet.
Iweze kukuvua.
Amen.
Kwa sauti sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Natangaza kuanzia leo.
Natangaza kuanzia leo.
chochote walichonivika, iwe kwenye makaburi, iwe kwenye maji, iwe njia panda, leo nazivua.
Chochote iwe kwenye iwe kwenye iwe njia leo Nazivua.
Anza kuvua katika jina la Yesu.
Chochote walichonivika leo nakivua, leo nakivua, iwe ugonjwa, iwe aibu, iwe tabu, iwe mateso, walichonivika leo navua.
In the name of Jesus.
Amen.
Watoto wa baba, nimekuja kukutangazia utakuwa mweupe kuanzia leo.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu mmoja anashangilia utakuwa na ndoa kuanzia leo.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Na malaika akamwambia wale waliosimama mbele yake, vueni.
Amen.
Na baada ya kuvuliwa, Mungu akasema mvikeni mavazi meupe.
Yes.
Amen.
Alafu mpigeni kilemba cheupe juu ya kichwa.
Amen. Amen.
Na baada ya kuvuliwa mavazi mema machafu akavikwa kilemba.
Amen.
Shetani aliyekuwa amesimama hapa akakimbia.
Yes. Amen.
Siku ya leo mpaka Jumapili nitakuvika kilemba juu ya kichwa chako.
Yes. Amen.
Sijajua kama kuna watu wanasema ongea na mimi.
Yes,
Biblia inaniambia nakuombea kama baba yako.
Yes,
Biblia inaniambia ya kwamba baada ya Joshua kuvuliwa mavazi
Yes.
Yes.
yale meusi na kupigwa na kilemba kizuri kichwani, malaika alikuja akasimama pamoja nao.
Yes. Amen.
Nawe Biblia inasema tuseme nini juu ya hayo?
Oh, yes,
Bwana akiwa upande wetu, ni nani tena aliyoko juu yetu? Yesu mwachilia mwanawe wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu.
Yes, my Amen.
Natoa biashara kwa ajili yako, natoa ndoa kwa ajili yako, natoa kazi kwa ajili yako.
Napokea. Napokea.
Watoto wa baba aliyeruka juu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Nyosha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating to somebody?
Yes, my Amen.
Nimekuja kama baba yako. Chochote walichokuvika kupitia madhabahu zao nitakivua.
Oh, yes. Yes. Amen.
Vua matatizo, navua laana, omba katika jina la Yesu.
Navua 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 matatizo, navua magonjwa, navua laana, navua uchawi, navua mikosi, navua roho ya kukataliwa, navua umaskini. Leo navua, leo navua, leo navua, leo navua kila matatizo, kila balaa, roho ya kukataliwa, roho ya chuma ulete, leo navua.
In the name of Jesus.
Navua.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Umenipa wimbo
Kinywani mwangu Bwana Kuabudu na kuabudu na kuabudu wewe, wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako,
Kitini pako
wimbo ukawe manukato, manukato.
Inua mikono yako juu, ongea kwa sauti nyuma yangu. Chochote walichonivika, naomba babangu akivue.
Chochote walichonivika, Naomba baba yangu
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Baba, nimechoka na aibu.
Jina la Yesu, nimechoka na aibu, nimechoka na maisha ya fedheha katika jina la Yesu.
Chochote walichonivika, naomba baba yangu akivue. Mkono wa baba yangu siku ya leo uvue mateso juu yangu, avue aibu juu yangu, avue laana juu yangu.
Chochote walichonivika kwenye maisha yangu na hatima yangu, kinacholeta aibu kwenye maisha yangu, kwa mkono wa nabii wako Baba yangu anivue leo
Nimechoka kwa aibu, nimechoka na magonjwa, nimechoka
In the name of Jesus.
aibu zote na mateso.
Amen.
Amen.
Ezekiel 21:26. Ezekiel 21:26. Niangalie mtoto wa baba.
Amen.
Mungu akasema, mvueni mavazi machafu, alafu mvisheni mavazi meupe, mpigeni na kilemba cheupe juu ya kichwa. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Mavazi yako meupe ni afya yako.
Amen.
Mimi nimekuja kukuvika afya.
Amen.
Kwani Joshua alijivika mwenyewe?
No.
Si alikuwa ni kuhani?
Yes.
Ilibidi Mungu atoe oda, malaika wamvike.
Amen.
Na mimi ni malaika, nimekuja kukuvika ndoa yako.
Amen.
Mavazi machafu ni zile roho walizopandikiza juu yako.
Amen.
Ni maombi yangu kwa Mungu kupitia mkono wangu, kila kansa iondoke.
Yes, my prophet. Amen.
Naongea na mtu mmoja?
Yes, my prophet.
Mavazi machafu ni ile roho ya kuchelewa,
Yes.
Amen.
Amen.
ni yale matatizo mabaya mabaya.
Amen.
Amen.
Kila ukijaribu kwenda uwezi ukaenda.
Amen.
Yes.
Na nisikilize, kilemba cheupe juu ya kichwa chako ni utukufu wako.
Yes. Yes. Amen.
Nitakuvika utukufu.
Amen.
Amen.
Hebu nisome hiyo Zekaria.
Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilemba,
Bwana Mungu anasema hivi, kiondoe kilemba,
ivue taji,
vua ile taji uliovikwa.
haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Ikivuliwa matatizo hayatakuwepo tena juu yako kama yalivyo. Kama ungeshangilia niondoe hayo matatizo.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen. Yes, my prophet.
Vua kilemba.
Amen.
Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kikweze kilicho chini.
Sasa kiinue kile ile biashara iliyodondoka. Oh, watu wanaroga.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, my prophet.
Oh, yes.
Inua ile ndoa iliyoko chini.
Amen.
Amen. Kikweze kilicho chini,
Kipandishe.
Amen.
kakishushe kilichoinuka.
Chochote kilichoinuka juu yako nimekuja kukishusha.
Amen.
Amen.
Na ndio maana nimekuambia njoo na vilemba viwili.
Amen.
Amen.
Akasema mpigeni kilemba.
Oh yes.
Amen.
Na Biblia inasema kishushe hicho kilemba.
Amen.
Amen.
Kishushe kilemba.
Amen.
Amen.
Kishushe kilemba.
Amen.
Kuna kansa nitaishusha juu yako.
Amen. Yes, my prophet.
Kuna kila mlima nitaushusha juu yako.
Yes, my
Amen.
Kuna magonjwa nitashusha juu yako.
prophet.
Kanyaga chini, sema kuanzia leo nashusha kila matatizo.
Amen. Kuanzia leo nashusha kila matatizo.
Omba kama kichaa.
Kuanzia leo nashusha kila aibu, kila magonjwa nashusha,
Yesu, nashusha kila matatizo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
kila laana nashusha.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Nisikilize. Nitakapokuwa natoa hichi kitambaa juu ya kichwa chako,
Yes, my prophet.
Oh yes, my prophet.
nitakuwa navua kila matatizo na kila taji ya ubaya.
Amen.
Amen.
Sijui kama naongea na wana nyumba.
Amen.
Nasema ninakuja kuvua hayo magonjwa juu yako.
Amen.
Amen.
Aibu ya magonjwa hayatakuwepo tena juu yako.
Amen.
Amen.
Nisikilize, wakati ambapo Hana alikuwa hana mtoto, ilibidi babako wa kiroho aje, na babako wa kiroho alituma neno na akamvua kilemba cha aibu na akamvika kilemba cha utukufu.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Unajua alimvikaje? Alimwambia, Bwana Mungu nakupe haja ya moyo wako.
Oh yes. Amen.
Na alipotamkiwa tu neno la kinabii,
Amen.
Oh yes.
wakati ule majira ulipowadia, naona majira yako.
Aha. Amen.
Ana akabeba mimba
Prophesy.
Yes, my
Yes.
akamzaa mtoto.
prophet.
Amen.
Amen.
Na Ana alipokwisha kumzaa mtoto, Ana
Oh yes.
Wimbo akasema, tazama Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Simba wa kabila la Yuda, ameondoa aibu yangu.
Oh, yes. Amen. Amen.
Nami sasa wale wanaonitazama watamtukuza Mungu pamoja nami.
Oh, yes.
Maana Penina alinitukana, Penina alinidharau, aliniweka kwenye aibu, nilikosa chakula.
Amen. Yes. Oh, yes. Amen. Yes, my prophet.
Leteni kitimoto, leteni nyama, leteni pizza, leteni baga, maana Bwana ameondoa aibu.
Yes, Papa. Yes, my God. Yes. Amen.
Amen.
Prophesy.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba, kuna kitu kinapandwa juu yako.
Yes, my prophet.
Amen.
Nitapanda biashara sasa, nitakweza ndoa yako, nitakweza uchumi wako.
Amen. Amen.
Nenda kajenge, nenda kafanye biashara, nenda kaolewe.
Amen. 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 Prophesy.
Rudi kwenye kitu kae. Baba ameniambia chochote ambacho wameweka kama taji ya ubaya juu yako, nitaondoa aibu hiyo juu yako.
Oh, yes. Amen.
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 Baba ananiambia nikikweze kile kilicho chini.
Amen.
Ni kitu gani ambacho wamekikanyaga chini yao?
Oh, yes.
Amen.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa kionekane juu yao? Maana kichwa kimewekwa kwa ajili ya utukufu.
Amen.
Mikono imewekwa kwa ajili ya kubarikiwa.
Amen.
Miguu imewekwa kwa ajili ya kumiliki.
Amen.
Amen.
Kichwa chako kikiwa na aibu, mwili mzima umekuwa na giza.
Oh, yes, my prophet. Amen.
Amen.
Nimekuja kukuvua hicho kilemba.
Amen.
Amen.
Kuna kumbe wewe unatembea umevikwa kilemba.
Amen. Amen.
Umevikwa nini?
Kilemba.
Kichwa chako unaonekana kama mtu ambaye hastahili kufanikiwa.
Amen.
Maana umevikwa kilemba katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Na wavikwe aibu. Umevikwa aibu. Ile neno watanionaje ni aibu.
Yes. Amen.
Maana kila mmoja anatamani kuonekana vizuri.
Amen.
Amen.
Si ndio eh?
Ndio.
Umewahi kuona mtu anapokea maneno ya umbea alafu anakuambia nimekuambia wewe tu, tafadhali usiende kumwambia.
Yes. Ndio.
Usiende basi kusema bwana. Ha?
Amen.
Maana ana maneno anajua kabisa huyu ameongea uongo. Na mimi hichi nilichoongea nimeongeza chumvi. Sema amina.
Amen.
Sasa isirudishwe maana nitaonekaneje? Yaani ile swala ipo kwenye nitaonekaneje.
Yes.
Na mimi nikuulize, ulikubali kuonekana mgonjwa? Kwa nini sasa hivi usikubali kuonekana mwenye afya?
Amen.
Amen.
Ni aibu, ni kwamba nitaonekaneje?
Amen.
Ndio maana mtu ana prevent anasema usiseme.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Tunachozungumzia ni aibu.
Amen.
Kila mmoja anapenda utukufu.
Amen.
Hayo magonjwa na aibu juu yako na yavua.
Amen.
Aliyesema mimi napokea utukufu katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema mimi nakosia.
Amen.
Kwa hiyo anasema ikweze kile kilichoko chini, kipandishe. Kuna biashara ambayo nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako.
Oh, yes, my prophet.
Kama ungeshangilia ni kipandishe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kutoka 29:6.
Nawe mvike kile kilemba kichwani,
Nawe mvike kile kilemba kichwani,
na ile taji takatifu utaitia katika kile kilemba,
na ile biashara itakuwepo ndani ya kitambaa.
Amen.
ndipo utakapotoa hayo mafuta ya kutiwa,
Na utachukua mafuta ya kumimina, utamiminia kwenye kilemba chake, ili ile taji ya uzuri iliyoko kwenye kitambaa iende ikaonekane.
Amen. Amen.
Baada ya kuweka kitambaa juu ya kichwa chako,
Oh yes.
Amen.
nitaimiminia mafuta na ile afya
Amen.
Amen.
itaonekana, ile
Amen.
Amen.
biashara itaonekana.
Amen.
Watu walioshangilia wapokee katika jina la Yesu.
Amen. I receive.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Watoto wa baba,
Oh yes, my prophet.
Yes.
nimekuagiza uweze kuja na kitambaa cheupe
Amen.
Amen.
na vitambaa viwe viwili.
Amen.
Hii ngoma wewe hujui kuicheza, niachie mimi ndio naicheza.
Yes, sir.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie, mwachie mkunga ndiye anajua kuzalisha.
Mwachie mkunga ndo anajua kuzalisha.
Mwachie mkungwa ndio anajua kuzalisha.
Hivi naongea na watu hapa.
Yes, my prophet.
Amen.
Aliyeshangilia apokee pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Kwa hiyo nitakwenda kukuvua kupitia kitambaa hichi.
Yes.
Nitakuvua aibu na
Amen.
Amen.
nitakuvika utukufu kwa mkono wangu.
Amen.
Amen.
Naona tasa anapokea watoto.
Amen.
Amen.
Naona sikuwa na pesa anapokea pesa.
Amen.
Naona siyejenga anajenga.
Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa aibu.
Prophesy. Nakataa aibu.
Piga makofi, omba kama kichaa.
Kwa jina la Yesu nakataa aibu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu ninakataa kila aibu kwa jina la Yesu, naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo kwa
Kila aibu kwenye maisha yangu leo nakataa, leo nakataa aibu ya magonjwa, aibu ya laana, aibu ya uchawi, kukosa pesa. Ninakataa, nakataa kila
In
jina la Yesu.
aibu.
the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ezekiel 24:17. Ezekiel 24:17. Neema na kibali imeachiliwa juu yako.
Amen.
Baba ameniambia utaolewa.
Yes, sir. Amen.
Sijui naongea na watu ama nana nyuma.
Yes, my prophet.
Nasema baba ameniambia utafanya biashara.
Amen.
Baba ameniambia utajenga hiyo nyumba.
Amen.
Aibu hii ambayo wameweka juu yako haitaonekana tena.
Amen.
Ningesikia sauti za watu wanaosema amina nisikie.
Amen.
Kanyaga chini, sema navua aibu navaa utukufu.
Navua aibu navaa utukufu.
Wewe mwenye kansa na kuvua hiyo kansa.
Yes. Amen.
Wewe mwenye ukimwi na kuvua huo ukimwi.
Amen. Amen.
Amen.
Wewe mwenye kisukari na kuvua hicho kisukari.
Oh yes. Amen.
Amen.
Wewe mwenye presha na kuvua hiyo presha.
Amen.
Amen.
Kama walikuvika,
Oh yes, my
Yes.
nimekuja kukivua katika jina la Yesu.
prophet.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Soma haraka.
Ugua lakini si kwa sauti ya kusikiwa.
Ugua lakini ugue pole pole tu. Maana umevikwa aibu. Watu pole pole. Unakufa pole pole. Kanyaga chini, sema nakataa kufa pole pole.
Nakataa kufa polepole.
Nakataa kufa polepole.
Kwani huo ugonjwa si ulikukuta una afya?
Ndio.
Umekuua mara moja.
Polepole.
Kwa kadiri siku inavyozidi, na unajua ugonjwa niseme inakuja kwa ajili ya kukula nini? Hela.
Pesa.
Imekula tu kila kitu, na hata umekumbuka shuka jioni.
Yes.
Geukia jirani yako mwambie, mwanangu umekumbuka shuka kumekucha.
Mwanangu umekumbuka shuka kumekucha.
Mwanangu umekumbuka shuka kumekucha.
Ungekumbukaga kuja kwenye maombi mapema, mbona ungekuwa umeshapona?
Amen.
Sasa hivi sasa umekuja kwenye maombi, unasikia mtazamaji?
Yes.
Unakuja sasa kwenye maombi.
Amen.
Ulishapeleka ng'ombe wote kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Mbuzi wote umepeleka.
Amen.
Pesa zote umepeleka.
Amen.
Kuku wote umepeleka.
Amen.
Kule umeenda kufanya maagano, maana kafara ndio inaingiza watu kwenye maagano.
Yes.
Yes.
Amen.
Sasa plus magonjwa yaliyokuwa nakusumbua na maagano uliyokwenda kuingia, alafu maagano ya babu, maagano ya bibi, maagano ya baba, maagano ya mama na maagano ya wakwe.
Yes. Yes.
Sema amen.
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 Yote sasa amekukamata. Ungekuja tungekuwa tumeepuka haya maagano uliyokwenda kuingia mwenyewe.
Amen.
Maana ulipopeleka kafara na kukanyaga madhabahu ya mganga, uliingia kwenye agano mwenyewe.
Yes. Amen.
Hawataki hata kunielewa.
Amen.
Sasa ungechanjaruka mapema, ha? Ya kwamba ninaumwa, ngoja niamue kwenda njia ya Mungu mapema.
Ndio. Yes.
Tatizo hamtaki huduma, hamumtaki Mungu, mnataka uponyaji tu. Unasubiri mpaka huo ugonjwa. Sasa anasema ugua pole pole, lakini sio kwa sauti ya kusikiwa. Yaani ni kwamba huo ugonjwa umeshaenda, umeona kabisa hapa. Unajua ugonjwa unaenda alafu unafika hapa. Hii ngoma hii inaniondoa. Ngoja sasa niende kwa nabii Mwaji. Sema amina.
Amen.
Amen.
Unakuja ni mnyenyekevu, tungekuona wakati ulipoingia.
Yes.
Mtu kwanza wengine hata mliambiwa nenda kwenye maombi, sitaki mambo ya walokole, hakuna nabii duniani. Baada ya kuona mishale inaenda vibaya, kusema nabii ngoja niende. Sema mimi nakuwa hivi.
Amen.
Naongea na mtu mmoja.
Yes, my prophet.
Yes, my prophet.
Mungu ameniambia hautaugua kwa sauti ya kutokusikika.
Yes.
Amen.
Kuanzia leo naondoa kuugua kwako.
Amen. Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Ugua lakini si kwa sauti ya kusikiwa.
Ndio.
Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa.
Ndio.
Jipige kilemba chako,
Jipige kilemba chako,
ukavae viatu vyako, wala usifunike midomo yako,
ukavae viatu, wala usifunike mdomo,
wala usile chakula cha watu.
usile chakula cha msibani.
Amen.
Usifunike mdomo. Kinywa kilichofungwa ni biashara iliyofungwa.
Oh yeah. Amen.
Wengi tunafunga vinywa vyetu, hatutaki kueleza mambo yetu kwa Mungu.
Yeah. Amen.
Lakini tunafungua vinywa vyetu, tunamweleza daktari, tunamweleza mganga wa kienyeji.
Yes. Yes.
Mimi nataka kuanzia leo ufungue kinywa chako, maana kwenye kinywa chako kuna utukufu wako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen. Yes,
Yes, my prophet.
Anasema vaa viatu vyako.
my prophet. Oh, yes.
Amen.
Nini maana ya viatu? Anza safari kwenda kwenye mafanikio.
Ndio.
Amen.
Lakini huwezi kwenda kwenye mafanikio bila kupigwa kilemba.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Ni kama walikuvika aibu,
Oh, yes, my
Amen.
nitakuvika utukufu.
prophet.
Amen.
Amen.
Biashara ni utukufu wako.
Amen.
Amen.
Ndoa ni utukufu wako.
Amen.
Pesa ni utukufu wako.
Amen.
Kila kilicho kiovu juu yako,
Oh, yes.
Yes.
Mungu ameniambia nikishushe.
Amen.
Amen.
Na ninakwenda kukuachia baraka za kifalme juu ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Isaya 62:3. Inua mikono yako juu, sema napokea baraka za kifalme.
Napokea baraka za kifalme.
Kanyaga chini, sema nitajenga nyumba ya kifalme, kwa kuwa mimi ni mtoto wa kifalme.
Nitajenga nyumba ya kifalme kwa kuwa mimi ni mtoto wa kifalme.
Piga makofi, omba.
Vikubwa na vizuri, vitu vya kifalme falme, pesa za
Mungu wa mama yangu, katika jina la Yesu nitamiliki
In
kifalme falme.
vitu vya
the name of Jesus.
Taji. Amen.
Amen.
Soma Isaya.
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana,
Nawe utakuwa ni taji ya uzuri katika mkono wa Bwana,
na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Hutaitwa tena aliyeachwa,
Hautaitwa tena aliyekataliwa,
wala nchi yako haitaitwa tena.
hautaitwa ukiwa, wala hautaitwa mtu aliyeachwa.
Hautaitwa mgonjwa tena.
Amen.
Kwa sababu umepigwa kilemba cha kifalme.
Yes.
Walikuvika aibu na kuvika utukufu.
Amen.
Na kuvika biashara yako.
Amen.
Na kuvika ndoa yako.
Amen.
Na kuvika afya yako.
Amen.
Hautaitwa tena sina biashara.
Amen.
Ningekuwa nawatabiria watoto wangu, ningepokea biashara katika jina la Yesu.
Yes, my prophet. I receive.
Hautaitwa tena sina ndoa. Walioruka juu wapokee ndoa.
Amen. I receive.
Walioruka juu wapokee pesa.
I receive.
Walioruka juu wapokee afya.
I receive.
Aliyeruka juu apokee, pokea, pokea.
I receive, I receive, I receive.
I receive, I receive, I receive.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Kwa sababu
wewe ni kilemba cha kifalme katika mkono wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mkono wa kushikilia baraka.
Amen.
Mithali 1:9. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba. Inua mikono yako juu, sema aibu yangu inaondolewa.
Aibu yangu inaondolewa.
Okay, osoma haraka Mithali 1:9.
Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako
Itakuwa ni kilemba cha neema juu ya kichwa chako
na mikufu shingoni mwako.
na mikufu shingoni mwako.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi,
Mwanangu, wakikushawishi wenye dhambi,
wewe usikubali.
usikubali.
Wakisema, haya, njoo pamoja nasi
Wakisema haya, njoo twende huku pamoja nasi,
na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia
tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiyekuwa na hatia bila sababu,
bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu
tuwameze hai kama kuzimu, na wakiwa wazima
na wazima kama wao washukao shimoni.
kama wao washukao shimoni.
Tutapata mali yote ya thamani,
Eti tutapata mali ya thamani,
tutazijaza nyumba zetu mateka.
tutajaza nyumba zetu hazina.
Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika.
Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote kwa ushirika.
Mwanangu, usiende njiani pamoja nao.
Mwanangu, mgeukie jirani yako, mwambie usiende kwa waganga wa kienyeji.
Usiende kwa waganga wa kienyeji.
Usiende kwa waganga wa kienyeji.
Ongea naye tena, mwambie usiende katika njia za giza.
Usiende katika njia za
Usiende katika njia za giza.
Hapa anazungumzia namna watu wanavyovikwa aibu.
giza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengine mmeshirikiana na madhabahu za uovu, ndio maana hayo magonjwa yameingia.
Yes. Amen.
Amen.
Watu waovu wanapokushauri twende tukanywe pombe, usiende.
Yes. Yes.
Watu ambao wanapokuambia twende tukafanye hivi, usiende.
Amen.
Wewe njoo kwa Mungu.
Amen.
Njoo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Njoo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa, njoo kwa
Yes, my prophet.
Amen.
nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sema amen.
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 Mimi ninakuombea kuanzia leo,
Oh yes.
Amen.
Baba akuvike kilemba cha neema juu ya kichwa chako,
Amen.
Amen.
na aibu yako inakwenda kuondolewa,
Amen.
Amen.
na utukufu wa Mungu unakwenda kusimama juu yako.
Amen.
Amen.
Ninakutangazia kama babako, kuanzia leo
Yes, sir.
Professor.
utavaa mavazi meupe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba Mungu wa nabii wangu,
Baba Mungu wa nabii
Baba Mungu wa nabii wangu,
naomba uondoe aibu yangu.
wangu, naomba
naomba uondoe aibu
Omba
ondoa aibu
yangu
katika jina la Yesu.
yangu.
kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, Mungu wa nabii wangu, naomba ondoa aibu yangu.
Baba Mungu wa nabii wangu, naomba uondoe aibu yangu
In the name of
Ondoa aibu ya magonjwa.
katika maisha yangu.
Jesus.
Amen.
Mwanzo 30:23.
Amen.
Mwanzo 30:23. Wangapi wananiambia sitatembea kwenye aibu tena?
Amen.
Ninakutabiria maisha yako kuanzia leo mpaka Disemba.
Yes, sir.
Nenda katembee kwenye utukufu wako. Sijui kama nawatabiria watu ndani ya nyumba.
Amen. Yes, my prophet.
Nakwambia kuanzia leo mpaka Disemba tembea kwenye utukufu wako.
Amen.
Kuanzia Januari mpaka Disemba ingia kwenye utukufu wako.
Amen.
Walioshangilia utaingia kwenye afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nitakuvika afya utaenda nayo.
I receive, I receive, I
Amen.
Kama mganga wa kienyeji na mchawi walikuvika laana na laana
receive. Amen.
Yeah.
ikakaa, na mimi nimekuja kuishusha hiyo laana.
Amen.
Amen.
Nitakuvika baraka na baraka ikae.
Amen.
Amen.
Soma Mwanzo ndio 23.
Mwanzo 30:23. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akapata mimba, akamzaa mwana. Akasemaje? Aya, nisomee Wafalme wa Pili 19:3. Nisomee Wafalme wa Pili 19:3. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Mwanzo 1 anasema akapata mimba, akamzaa mwana. Na alipomzaa mwana akasema Mungu ameondoa nini?
Aibu yangu.
Si ungesema aibu yangu inaondolewa.
Aibu yangu inaondolewa.
Aibu yangu inaondolewa.
Hebu sema hiyo Wafalme inasemaje?
Wakamwambia, Hezekia asema hivi,
Wakamwambia Hezekia asema hivi,
siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto tayari kuzaliwa,
ni siku ya dhiki na aibu na matukano. Watoto wako tayari kuzaliwa,
wala hapana nguvu za kuwazaa.
lakini hakuna nguvu.
Ile nguvu ya kufanya biashara yako inapokosekana,
Ndio.
Oh yes.
unaingia kwenye aibu.
Amen.
Lakini huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito, alipopata nguvu ya kuzaa,
Yes. Yes, my prophet.
mkunga akamzalisha.
Amen.
Amen.
Alipombeba mwana,
Yes.
Amen.
aibu yake ikaondoka.
Amen.
Nami ninakutangazia kama baba yako, utazaa biashara yako.
Prophesy. Amen.
Wanaoshangilia watazaa ndoa zao, wanaoshangilia watazaa afya zao.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu,
Amen.
Baba, katika jina la
Baba, katika jina la
navikwa
Yesu,
Yesu, navikwa utukufu.
utukufu. Omba sasa katika jina
Kwa jina la
Katika
la Yesu.
Yesu, navikwa utukufu.
jina la Yesu navikwa utukufu.
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa baba yangu, navikwa utukufu wangu, navikwa utukufu wangu kwa
Utukufu ni afya yangu, utukufu ni kibali changu, utukufu ni ndoa yangu, utukufu ni
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Amen.
Rudi kwenye kitu kai. Amevaa, amezaa mtoto.
Na akasema Bwana ameondoa aibu. Lakini Hezekia anasema ujauzito uko tayari, tarehe za kujifungua.
Yes.
Tatizo tupo kwenye aibu, maana hakuna nguvu ya kufanya nini?
Ya kuzaa.
Kuzaa. Unaposhindwa kuwa kila ambacho Mungu alikupangia kuwa, unakuwa ni mtu wa aibu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Ndio maana Yabesi akamlingana Mungu, nataka wewe na mimi tuwe kama Yabesi.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Yabesi akamwambia niangalie katika aibu yangu,
Yeah.
Amen.
Amen.
maana mimi hichi ambacho nakipitia
Yeah.
Yeah.
sio mimi,
Amen.
Amen.
ni jina ambalo nilipewa.
Amen.
Amen.
Wanaroga watu.
Fire.
Fire.
Jina ambalo nilifanya nini?
Nilipewa.
Nilipewa.
Manake alivikwa.
Amen.
Yes.
Wengine aibu zetu zipo kwenye majina yetu.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Si una jina wewe sio mfanya biashara.
Yeah.
Ndio.
Unafanya biashara.
No.
Una jina asiye na ndoa.
Yeah.
Yes.
Siku ukimzaa mtoto anaitwa ndoa, utaitwa mwenye ndoa.
Amen. Yeah. Amen.
Amen.
Hawataka kunielewa.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Yes, my prophet.
Mungu, ninakuomba wavike watoto wangu utukufu.
Amen.
Amen.
Kama ungeitikia mimi napokea utukufu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Fire, fire, fire.
Yoshua 9,
Yoshua 5:9. Inua mikono yako juu, sema nakataa aibu. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Nakataa aibu. Kwa jina la Yesu, nakataa aibu. Mungu wa baba yangu, katika jina la Yesu, kila aibu kwenye maisha yangu.
In the name of Jesus. Soma Yoshua 5:9.
Amen.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Bwana akamwambia Yoshua, nimeondoa aibu. Misri ni nani? Niangalie napomaliza.
Amen.
Misri ni nani? Misri ni adui wa Israel.
Yes.
Uwavike aibu.
Amen.
Misri waliwavika wana wa Israel aibu. Mungu akasema siku ya leo nimeivingirisha na kuiondoa aibu ya maadui zenu.
Amen.
Amen.
Na mimi ninakuombea kwa Mungu,
Oh yes.
Amen.
yale magonjwa na laana walizopandikiza juu yako adui zako,
Oh yes.
Amen.
Nakuja kuivingirisha na kuiondoa.
Amen.
Simama juu, sema Baba, katika jina la Yesu,
Amen. Baba,
Baba, katika jina
naomba uondoe aibu juu yangu,
katika jina la Yesu, naomba ondoa aibu
naomba ondoa
ondoa aibu kwa watoto wangu.
juu yangu,
ondoa aibu kwa
Omba kama kichaa.
aibu kwa watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu, ondoa aibu juu yangu, ondoa aibu kwa watoto wangu, ondoa aibu kwenye biashara yangu, ondoa aibu kwenye afya yangu,
jina la Yesu Kristo. Mungu wa baba yangu, ondoa aibu yangu, ondoa aibu juu yangu Bwana, ondoa aibu kwa watoto wangu na familia yangu, ondoa aibu
In the name of Jesus.
ondoa aibu.
yangu. Amen.
Nani hapa amezaa watoto?
Amen.
Ha?
Yes.
Nani anafurahia kukaa na mabinti zake nyumbani bila kuolewa?
No.
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Hata kama umwambii mtu, lakini unajisikia aibu.
Amen.
Maana tamaa, utukufu wako ni mtoto wako kuolewa.
Amen.
Na mtoto wako unapomrelease, unamsend off, unamfanyia harusi, unatuna, unaonekana kama mtu ambaye una heshima, si ndio?
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo kumbe mtoto kuolewa ni utukufu, si ndio?
Amen. Amen.
Nauliza, nani hapa ana mtoto nyumbani ambaye ni mwanaume, lakini huyo mtoto akai na mke wake vizuri, akai na familia vizuri, anavuta bangi na anajisikia heshima? Yupo kweli?
No.
Hayupo. Hayupo.
Kanyaga sema nakataa aibu.
Nakataa aibu.
Nakataa aibu.
Wakikuvika hii aibu, wanaharibu uzao wako.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Na wiki hii tunataka tuondoe aibu hadi kwa watoto wako.
Amen.
Amen.
Sijui naongea na wana na nyumba.
Yes, my prophet.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Nataka tuondoe aibu kwa wajukuu zako.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema watoto wangu
Watoto wangu
Watoto wangu hawatatembea kwenye
hawatatembea kwenye aibu. Piga makofi hapa kama
hawatatembea kwenye aibu
kwa jina la Yesu.
kichaa.
katika jina la Yesu Kristo.
Watoto wangu hawatatembea kwenye aibu kwa jina la Yesu.
Watoto wangu hawatatembea kwenye aibu, hawatatembea kwenye aibu ya magonjwa,
Nakataa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la
In the name of
hawatatembea kwenye aibu ya
Yesu.
Jesus.
laana.
Amen.
Baadhi yenu hapa,
Yes.
aidha mliuziwa, ziliuzwa kwa ajili yenu mali fulani kwenye familia ili uweze kujikwamua kimaisha.
Amen. Yes. Amen.
Wengine mlikopa, Inaweza ikawa ni SACCOS, inaweza ikawa ni vikoba, inaweza ikawa ni benki, kokote. Lakini kwa kuwa umevikwa aibu, zile pesa zote zilikuja kupotea.
Yes. Amen.
Na zilipopotea na lugha inapotea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe unatembea ni mtu wa nini?
Wa aibu.
Aibu. Mungu ameniambia.
Oh yes.
Anakukumbuka kwenye aibu yako.
Amen.
Anafanya nini?
Ananikumbuka kwenye aibu yangu.
Wangapi wanasema Mungu wa baba yangu nikumbuke kwenye aibu yangu?
Mungu wa baba yangu nikumbuke kwenye aibu yangu.
Wangapi wanasema wana magonjwa ambayo ni aibu juu yao? Wangapi wanasema wana roho ya kukosa uchumi ambayo ni aibu? Wangapi wanasema nimejaribu imeshindikana, nataka Baba unisaidie. Leo hii mpaka Jumapili nipo kukusaidia.
Amen.
Na Mungu ananiambia utamaliza mwaka kwa ushuhuda.
Amen.
Ufunuo 19:8. Ufunuo 19:8.
Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri.
Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri
ing'arayo safi,
inayong'aa sana.
Kwa maana kitani kizuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Kwa maana kitani kizuri ni matendo ya haki ya watakatifu.
Amen.
Tunaposema matendo ya haki, tukiacha tabia, sema amen.
Amen.
Biashara ni tendo la haki kwako.
Amen.
Kwa sababu wewe una haki ya kumiliki biashara.
Amen.
Na wewe unastahili kuwa na ndoa.
Amen.
Baba ameniambia nikuvike tendo la haki.
Amen.
Nikuvike hiyo nyumba ni haki yako.
Amen.
Wewe uliyechoka na mazingira ya aibu unayoyapitia.
Oh yes.
Choka nayo magonjwa.
Amen.
Kila operation ya kiroho inapofanyika.
Oh yes.
Kwa lugha rahisi tunasema matambiko ni aibu.
Amen.
Na chochote unachokipitia kibaya, una mkono wa matambiko ndani yake.
yes, Amen.
Na kwenye kila matambiko, nguvu ya matambiko ipo kwenye kafara.
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa ili tuweze kuibomoa, tunapofanya ibada, nguvu ya utukufu upo kwenye kile kinachotolewa.
Oh yes. Amen.
Wengine hapa kwenye damu zenu walikuja wakawavika kansa, walikuja wakawavika ukimwi.
Oh yes.
Umevikwa tu. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu ameolewa, ha? Mume ana ukimwi, mke ana ukimwi. Au mke ana ukimwi, mume ana nini?
Ana ukimwi.
Ni umevikwa.
Yes.
Mwingine wakiamua kusambaratisha, wanasambaratisha mume na mke wote pamoja. Kwa hiyo sidhania kwamba kuna neema nyingine ya wewe kutoka kwenye hicho kisukari, pressure, magonjwa, matatizo, uvimbe na kadhalika. Neema ndio hii mimi nakupa.
Amen.
Na hivyo vitu Mungu ni kanuni. Geukie jirani yako mwambie Mungu ni kanuni.
Mungu ni kanuni.
Shika bega mwambie God is principle.
God is principle.
Anasema unaposikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Ukiambiwa kuna kongamano hili, wewe kazi yako ni kuja madhabahuni ili uweze kuvuka.
yes, Amen.
Kuvikwa utukufu ni kuvikwa biashara.
Amen.
Kujenga nyumba.
Amen.
Kuwa na afya.
Amen.
Sasa unadhani ni rahisi? Hapo ndio unaambiwa bombo ngafu. Ndio Mungu analiheshimu neno lake kuliko jina lake.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu ni kanuni.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie uponyaji wako ni kanuni.
Uponyaji wako ni kanuni.
Sio maombi mengi.
Amen.
Sasa kanuni ya ukombozi wako ni huu.
Yes.
Kanuni mojawapo ni kwamba issue yoyote, vita vyovyote vya kiroho.
yes, Oh yes.
Hapa tunapigana vita.
Amen.
Walisema tunasema.
Yes.
Walipanda kafara tunapanda dhabihu.
Amen.
Amen.
Walinuiza sisi tunaomba.
Amen.
Haya maombi tunaomba Baba ndio kunuiza. Sema amina.
Amen.
Tunanuiza ndio ile ile ya kule.
Yes.
Si walienda kwenye madhabahu wakanuiza, walienda njia panda, njia.
Yes.
Panda madhabahu ndio na sisi tunakuja kunuiza.
Amen.
Baba nakataa. Nasema katika maombi haya naponywa.
Amen.
Baba katika ibada ya leo ya kulamba asali nakataa sitatoka na kansa yangu. Ndio kunuiza.
Amen.
Amen.
Ndio wale walinuiza hivyo.